Zaidi ya watu mamia wanaripotiwa kufariki dunia katika ajali ya meli ya MV Nyerere iliyozama katika Ziwa Victoria umbali wa mita 100 kabla ya kufika katika kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe. Simanzi na huzuni ndizo zilizotawala katika kisiwa hiki cha Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza kufuatia ajali mbaya ya kivuko cha MV Nyerere kilichokuwa kinafanya safari zake kutoka Bugorora kwenda kisiwa cha Ukara kupinduka na kuzama ndani ya Ziwa Victoria mita 100 kabla ya kufika kisiwani hapa. Siku ya pili sasa, zoezi la uokoaji wa miili ya marehemu linaendelea ambapo hadi sasa zaidi ya miili 131 imeokolewa huku juhudi za utambuzi wa miili hiyo nazo zikiendelea. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Saimoni Sirro anaeleza juhudi za uokoaji zinavyoendelea na kuwatoa hofu wananchi kuhusu miili iliyosalia.
Hizi kwenye utendaji tutaacha crowd control system inakuwepo sasa, na wengine kuzungumza na wananchi, maanake wakati mwingine ni vizuri mnazungumza nao kwa encourage, tunaendelea kitu gani kinaendelea, kitu gani, tusiwache hivi, maanake tayari umeshakuwa ni victim of crime.
Baadhi ya wananchi ambao wamepoteza ndugu zao katika ajali hiyo wakapaza sauti.
Hili tukio nimelipokea limenisikitisha sana kwa kuwapoteza ndugu zangu wapendwa wangu kwenye ajali ya MV Nyerere. Ni msiba mkubwa tulionao na majonzi makubwa. Nimempoteza ndugu mkubwa wangu anaitwa Buinda Magai.
Mimi naitwa Justus Mzirai Majura Mlima, mzaliwa wa kijiji cha Nyang'ombe, tarafa ya Ukara. Nimepoteza dada yangu anaitwa Esther Mkome Mlembwe wa Nyamanga. Nimepoteza shemeji yangu, mke wa mdogo wangu Matatizo Mabiba. Nimempoteza mdogo wangu Lameki Babangida pamoja na watoto wangu wawili. Jumla nimepoteza watu watano. Tukio hili tumelipokea kwa msikitiko mkubwa, na hapa tulipo hususan mimi mwenyewe sina la kufanya mbele ya mipango ya Mwenyezi Mungu. Hawa jamaa zangu walienda Ukerewe kwenda kuemea, wengine ni wanafunzi kwa ajili ya maemezi ya uniform za shule, kwa maana Jumatatu wanaenda shule. Matumaini ya kuwa hai hayapo kwa sababu niliyekwisha muona ni huyu mdogo wangu Lameki ambaye ameshaletwa huku hospitali, wengine sijawaona. Kwa ajili ya hili tukio naelezea serikali kwamba iwe makini kwa ajili ya vyombo vya majini, na ikiwezekana viwepo vyombo vya kwenda na kurudi, kingine kitoke Bugorora, kingine kitoke Ukara, kwa ajili ya tahadhari ya wasafiri wa majini.
Naitwa Jennifer Ezoni, mkazi wa Ukara. Yaani tukio hili lilivyoanza, kwanza ghafla mimi nilikuwa nimesinzia. Tulivyokaribia kugoa nikasikia wanasema tumekaribia kugoa, nikatoka usingizini nikashtuka. Nilivyoshtuka kumaliza hata dakika 5 nasikia watu wanasema mama tunakufa. Nikashtuka ghafla naona feri inazidi kwenda. Yalikuwepo magunia ya mahindi pembeni, nikaona magunia ya mahindi yanaporomoka mpaka majini. Alafu pembeni yake tena kulikuwepo na lori. Hilo lori lilikuwa limebeba mizigo ya vyuma vya kutengenezea umeme. Ghafla hapo watu wengine wakaangukia mle, ile magunia ya mahindi yakaangukia mle, ile lori nalo likaenda majini. Ghafla na mimi nikashtukia niko majini. Kushtuka majini sina, yani nilikuwa sina chochote kinachoendelea. Nikashikilia, kulikuwa na mkanda fulani kwenye feri. Naangalia inazidi kudidimia. Nikaliachia. Mbele yangu kulikuwa na jamvi. Nikajikuwa mle majini, nifuate lile jamvi. Lile jamvi likaniacha. Mbele yangu kulikuwa na jamvi. Nikaogelea nikalifuata lile jamvi. Lile jamvi nimelishikilia, saa maji yalikuwa yamenifika mpaka shingoni. Mbele yangu kulikuwa na mdada mmoja ndio tulikuwa naye kwenye jamvi lile. Yule mdada naye tumeshikilia naye jamvi, nikamwambia mwenzangu, utaniumiza mimi ukigeuka tu nyuma yangu mimi nitazama majini. Akaniambia kuna mkaka alikuwa pembeni yetu. Anatuambia jikaze tu, tumeshaokolewa. Tukaona watu wako kule kwenye mtumbwi wanakuja kutuokoa, tukawaambia jamani, tunaomba mtusaidie, sisi tunakufa. Ndio wakaja wakatuchukua mpaka kwenye mtumbwi wakatupeleka nchi kavu. Watu tulikuwa wengi, mizigo nao mingi, yani hata nafasi ya kuweka mguu ilikuwa haipatikani kweli.
Hamwezi kuwa 400 kweli?
Makadirio ni labda huenda yawezekana labda kati ya 200 au 100 na kitu, kwa sababu Mle ndani wameandika watu 80 wanaweza kuingia 81. Wanapotaja wanataja wale wakwenda wamekaa. Sasa walioingia wakawa wamesimama walikuwa ni wengi pia,
Bado wengine waliingia ndani kwa juu.
kulikuwa na ujazo ambao umekwisha kuvuka kwa habari ya abiria. Sasa walihitaji kuingiza ile kenta mle ndani pameshakaa furu na wengine wameshapanda kule juu. Pakawa hapatoshi, wakaambiwa kupanda juu ya yale magunia yaliyokuwa yamepangwa pale yale ya mizigo. Sasa huku bado kule kulijaa na huku kulijaa. Na huku kwenye gari mpaka tulikuwa tumebanana na gari hapa hivi.
Huku nje.
Sasa asilimia ni inawezekana 200 hivi. Kwa sababu ilikuwa ni siku ya gulio, kila mmoja alikuwa amekwisha kuvuka asilimia.
Maana huku nje tukisema upite, chance ile ya kupita
Yaani hata
Chance ilikuwa haipo hata
ilikuwa haipo.
kwenda kujisaidia napo kupita
Kwa sababu
uwezo.
ilikuwa shida sana.
Maana nakumbuka mfanyakazi mmoja wa feri alitaka kupita, alikuwa ameshikilia nyundo hivi.
wazima tuliotoka
Anasema nipisheni nipite, asiyenipisha na mgonga nyundo. Kwa hiyo inabidi sasa ukanyage juu ya mizigo, yaani utumie nguvu kupita, lakini hivi kiurahisi huwezi ukapita.
Tumie nguvu sana. Asilimia kubwa kwa huku nje walikuwa nao ni watu wengi, kulikuwa na mizigo mizigo wamepangana, tulikuwa yani mbanano ulikuwa ni mwingi sana. Na pale ndipo palikuwa na eneo, kwa sababu tuliookolewa tukafika hapa tukachukuliwa rekodi ni 40 na kitu, bado kuna miili ya marehemu 44 zilizokwisha kufikishwa hapa, na bado kuna wengine sasa ndio wengi kwa wale
40.
Waliobaki.
Waliolaliwa.
waliokuwa mle ndani kwa ndani, kama wamefika 20 waliosalimika ni bahati mle ndani kwa sababu milango ilikuja kujiroki akabana.
Maana tulishtukizwa tu kama ghafla.
Utokaji wake ilikuwa ni kubomoa dirisha, aliyenusurika alibomoa dirisha akaruka. Walipokuja kuruka watatu wanne wakabana hapo, au ilikuwa imejifungia hapo hapo.
Kwa upande wake, waziri mwenye dhamana ya uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Issack Kamwelwe akanena kwa msisitizo kuhusu juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali katika kuopoa miili hiyo.
Hadi naingia jana waliweza kuokoa watu waliopoteza uhai 40, na leo wakati naingia nimekuta wameshaokoa 35 na sasa hivi uokoaji unaendelea. Kwa hiyo mpaka nafika walikuwa wameshafika 75. Uokoaji unaendelea, lakini tulikuwa kwenye kikao tayari tumefanya mipangilio yote. Kama mnavyoona wananchi ni wengi sana, na nishukuru kwamba karibu maiti nyingi zinajulikana, ukiangalia sura hazijaharibika. Kwa hiyo tumeshajipanga ili baada ya muda mfupi tutaanza kufanya zoezi la wananchi waweze kutambua miili yao ili kuweza kutengeneza utaratibu tuende kuwastiri wenzetu ambao wamepoteza maisha kutokana na hii ajali. Hii ni ajali ya kitaifa. Sisi kama Watanzania tupeane pole, lakini kwa sasa tushughulikie suala la kuhakikisha kwamba tunakamilisha uokoaji wa miili ambayo bado kama itakuwa bado imekwama kule ndani, na tukamilishe suala la mazishi, mambo mengine yataendelea.
Vikosi maalum vya uokoaji kutoka jeshi la polisi JWTZ na kikosi cha uzamiaji kutoka kampuni ya huduma za meli vinaendelea na zoezi la uokoaji ambapo hadi sasa watu 38 wameokolewa wakiwa hai na kupelekwa kituo cha afya cha Bwisya. Hii ni GSengo TV.